Sina hata la kuongeza zaidi, mambo mengi yamezungumzwa, lakini kubwa ni waombe tu niende moja kwa moja na washabiki wetu. Tushaweza kuipata hiyo niite kujaza uwanja, tushaweza kwa kiasi fulani, si haba na huko nyuma tulipokuwa. Maana siku za nyuma ilikuwa timu ya taifa ikicheza ilikuwa mpaka unajisikia vibaya, lakini sasa kwa kiwango fulani unaona kwa juhudi zetu wote angalau tushaanza kufikia malengo, lakini bado kuna nayo changamoto moja, haitoshi tu kwenda mpirani. Kuna wakati kocha wa Chelsea alikuwa Mourinho akasema hivi, washabiki wetu wanakuja hapa Stamford Bridge kama wanakuja picnic. Yaani mtu anakuja kama anaenda picnic. Inanikera sana, ni bora nicheze bila mashabiki kuliko uwanja umejaa. Nadhani ile wanafikia watu 45,000 pale, alafu watu wamekaa tu wanashangilia pasi, wanashangilia kanzu, wanashangilia tobo. Alilalamika kweli Mourinho. Sasa mimi sitaki nilalamike, nitumie lugha zake, yeye ana lugha kidogo kali, lakini niwaombe wananchi na Watanzania wote na hususan washabiki wa mpira, lile vibe lile tulifanya dakika 15 za mwisho, yani ile kama Mtanzania yoyote uliokuwa pale uwanjani kama unasisimka hivi, yani mimi nilipata kama feelings fulani, yani ningetamani, yani unapata kama kusisimka ulichokiwaza wewe katibu kwamba je, hapa ikitokea tukifungwa hawa watu, na mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Lile ndo vibe la uwanjani. Sasa tuna shida moja, kuna mtu akishakuwa kidogo hali yake kidogo anaona yeye hawezi kurukaruka, hawezi kushangilia. Hapana, ule ndo wazimu wa mpira. Yaani wale wanapowashangilia pale wanapata nguvu ya ajabu. Mimi nawaibia siri. Siku moja aliniambia captain wangu huko klabuni John Bocco, akanambia, Haji, hivi unajua kwamba wale watu wale pale unapotoka changing room ukiangalia ile umma ule mwili unasisimka. Yaani wale wanakupa hamasa ya ajabu. Kwa hiyo shabiki wetu sasa waanze kujua hilo. Hata nilikuwa tutengeneza utaratibu fulani hivi, na tutaomba wenzetu wa AZAMTV wana channels nyingi za sports. Jana nilikuwa naongea mahali, tutengeneze kama kipindi fulani au kuwe na promo za kuhamasisha watu, sio tena kwenda uwanjani peke yake, lakini na kushangilia. Jana nilikuwa naangalia mechi ya Ireland wamecheza na Ujerumani. Yaani lile vibe la uwanjani mpaka unasisimka wewe. Na wale kiwanja chao watu 30,000 sio 35. Sasa tufike huko, yani tusiishie watu kuwahimiza tu kuna, lakini kama alilofanya ndugu yangu hapa, ukakalia kwa tanazunguka ile, wewe mwenyewe unajisikia raha. Tochi zile zilizowashwa pale, vibe. Kuna wakati naimba ile nyimbo, ingawa ile nyimbo siipendi ya Liverpool, lakini ilihamasisha uwanja mzima wanaimba. Wachezaji wameenda kupiga penalty, wana confidence kwa sababu ya hamasa. Wakenda Warundi tunawazomea, kenda wachezaji wetu uwanja mzima wanasimama. Kwa hiyo mimi niwaombe tu tuendelee, twende beyond that sasa. Tusiishie tu kuwahimiza watu waje uwanjani, lakini sasa tuwahimize watu wanapokuja uwanjani kuhanikiza, nitumie lugha hiyo. Lakini lingine ni washukuru sana media. Na jamaa yangu mmoja ananipenda sana, anaitwa Wilfred Kidao. Siku moja nilimwambia, unajua chochote kizuri nilichokifanya mimi na kikapata umaarufu na kikafanikiwa, nyuma yake iko media. Hata ile hamasa ya Simba bila media singeweza. Haji peke yake tutatumia social media tu peke yake. Kuna mtu atumii simu ya mkononi, kuna mtu ataka sikia kwenye radio, kuna mtu ataka kusikiliza akuone kwenye TV. Kwa hiyo without a media hakuna hamasa yoyote tunaweza kufanya. Hakuna. Yaani hakuna, never. Wewe utasamba we, lakini mwisho wa siku utaitegemea media. Na ndio maana tunawaita, tunazungumza, tukibishana, tunaelimishana. Lakini kubwa ni washukuru sana sana vyombo vya habari.
Kwa kazi kubwa mnaoendelea kuifanya ya kusimamia na kuandika na kuutangaza mchezo huu murua kabisa duniani wa mpira wa miguu. Na media ya Tanzania, niwaambie kitu kimoja, mnaishi katika nchi ambayo mchezo wa mpira wa miguu ni totally uendawazimu. Yaani kama ili taifa letu siku likifanikiwa, Mungu ndo pap kapanga yake, tumeenda Qatar. Wallahi alazim, nchi itapagawa. Sijaona mimi nchi inapenda mpira kama bado tu hatujafika kwenye ile peak. Siku mfano pip, Mungu sio kaja Kameruni hapa, ndio siku na qualify mechi inachezewa taifa pale. Labda sio kaja Ivory Coast nimempiga mbili au tatu na kwenda Doha. Subhanallah. Haitawezekana. Yaani hebu pata picha tu, siku tuna qualify kwenda World Cup. Hata kazi hiyo mnoifanya nyinyi, mjue mnaishi katika nchi ambayo mchezo wa mpira wa miguu ndio kitu kinachopendwa kuliko jambo lolote nchi. Yaani hakuna kitu chochote kinachozidi. Ndio maana mtu kama Kidao, katibu wa mpira, kuna wakati nilikuwa mtania kwa katibu mmoja, unajua ukiwa katibu mkuu wa Fati ni kama vile na wewe kama unatawala hivi eneo lako fulani hivi. Unasimamia jambo ambalo linapendwa sana.